Miezi michache iliyopita kulikuwa kuna sintofahamu mwanamichezo kuhusiana na hatma ya Lionel Messi La Pulga kwenye klabu yake ya Barcelona, lakini pia tulishuhudia mengi ikiwa yanaendelea kutokea kwa sababu mwanzo alikuwepo Rais Jose Maria Bartomeu, lakini baadaye alikuja kuresign Oktoba, na tukaja kushuhudia pia mengi ikiwa yanazungumzwa kuhusiana na kuresign kwake. Ni Messi ndio amemfukuzisha kazi huyu Jose Maria Bartomeu, lakini pia Messi alikataa kuongeza mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia klabu ya Barcelona, na wengi wakajiuliza kwa nini mchezaji mkubwa kama huyu anafikia hatua ya kuwa free agent, ndio Barcelona ikae naye chini kuzungumza naye masuala ya mikataba na kusaini mkataba mpya. Hayo ni mengi ambayo alikuwa yanazungumzwa na baadhi ya mashabiki wa soka. Sasa baada ya hapo Lionel Messi pia alionekana kama vile hataki tena kuendelea kuitumikia klabu ya Barcelona, na alikuwa si mwenye furaha kwenye klabu hiyo, na mengi yalikuwa yanazungumzwa pia, huenda akajiunga na klabu ya Manchester City, Internazionale Milan. Ripoti kutokea klabu ya Man City chini ya Chief Operating Officer Omar Berrada alizungumza kwamba klabu ya Man City inayo huo uwezo wa kumsajili Lionel Messi. Lakini pia Messi aliambiwa kama unahitaji kuondoka kwenye klabu inabidi ulipe ile release clause euro milioni 700, na Messi alikataa kuilipa na kusema kwamba kitu hiko hakiwezekani kabisa, inabidi asubiri mpaka mkataba wake unapomalizika Juni 30, basi Messi ndiyo atajua kama anaondoka ama vipi itakuwaje. Lakini pia uchaguzi ulikuja ukaendelea bwana kuhusiana na kumtafuta rais mpya, na mpaka sasa hivi tunazungumza rais mpya amekwisha patikana ambaye anafahamika kwa jina la Joan Laporta, rais wa klabu ya Barcelona, ambaye aliwahi pia kututobolea siri kidogo kwamba watakaa chini na Messi watazungumza, wakielewana basi sawa, wasipoelewana basi Lionel Messi ataruhusiwa kuondoka, na Messi mkataba wake ulimalizika Juni 30. Lakini ripoti na ni habari njema pia kwa mashabiki wa klabu ya Barcelona, licha ya kuwa Messi amekubali, lakini hatujafahamu Messi ameona nini mpaka kukubali kufikia hatua hii. Sasa Lionel Messi yeye huenda akasaini mkataba mpya ambao utakuwa ni wa miaka 5 kwa Lionel Messi, na atakubali kukatwa 50% ya mshahara wake kwenye makubaliano ya huo mkataba mpya ambao Messi atakwenda kusaini hivi punde. Hizo ni ripoti ambazo zimethibitishwa kabisa Messi kuwa amekubali kusaini mkataba mpya, lakini pia Messi atakubali kukatwa 50% ya mshahara wake kwenye huo mkataba wake mpya. Sasa wengi walikuwa wanajiuliza pia maseke yote haya ambayo alikuwa anaendelea, kwa nini Messi amekubali kukatwa mshahara na amekubali kuongeza mkataba wa miaka 5? Hayo ni maneno ya kiutuzima ambayo aliwahi kuyatumia Joan Laporta na kusema kwamba tuzungumza na Messi, kama akikubali basi sawa, akikataa pia sawa. Messi ameona nini kwenye klabu ya Barcelona mpaka kukubali kusaini kandarasi mpya na kukatwa nusu ya mshahara wake? Hivyo basi kama alikuwa analipwa paundi 500,000 kwa wiki, moja kwa moja Messi atalipwa paundi 250,000, ambapo ukija kuconvert ki-euro hapa paundi 500,000 inakuja kama kwenye euro hivi 515,000. Lakini pia kwa wiki Messi ukija kuconvert kidola dola, Messi analipa dola za Kimarekani 610,000 kwa wiki moja. Hivyo basi atalipwa dola 305,000 kwa sababu mkataba wake mpya inasemekana kwamba atakatwa 50% ya mshahara wake. Je, ungekuwa wewe ni baba wa Messi ama wakala wa Messi, ungefanya nini? Dondosha komenti yako hapo uniambie Messi kwa nini amekubali. Maswali mengi sana wengi wanajiuliza kwa nini Messi amekubali kuongeza mkataba huu ambao huenda ukawa unambana kwa sababu 50% ya mshahara wako, kuna nini hapa? Tunahitaji kufahamu. Drop your comment hapo uniambie mwanamichezo. Mimi naitwa Edmola. Make sure na subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ya michezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Usisahau La Liga inakuja, EPL inakuja, Serie A inakuja, Champions League inakuja, Europa League inakuja, pamoja na ligi kuu soka Uingereza zinakuja. Biriani iendelee na DStv.